Kwa MC Alger ni timu rahisi hivyo ya kuishangilia ama na kundi la Yanga pia ni kundi la kifo tu kama
Unajua kushangilia kuna maana mbili. Inawezekana wameshangilia kwa kuona uwepesi au wameshangilia kwa kuona ugumu, lakini ili wasioneshe unyonge mbele ya mashabiki na wanachama inabidi washangilie. Kwa hiyo yote ni tafsiri ya kushangilia. Lakini ukishaingia kwenye group stage, ushangilie usishangilie, umeshapangwa. Kwa hiyo lazima ucheze. Kwa hiyo lazima tu ufurahie kile ambacho umeenda kukutana nacho. Lakini kwa naangalia baada ya makundi kama alivyokuwa anazungumza, kidogo alipunguza kutamba kama tofauti na msimu uliopita. Ni kwamba na yeye pia ilikuwa inanipa pia mimi tafsiri ya kuona kwamba kuna kitu pia ambacho amekiona. Unajua kwenye ile kundi la Young Africans, ukiangalia historia hizi timu zote, Yanga ndio timu nyepesi kuliko timu zote ambazo yupo nazo kwenye kundi lake. Ukiangalia historia ya hizi timu kwenye michuano ya kimataifa. TP Mazembe kwenye klabu bingwa ni moja ya timu ambayo imechukua ubingwa pia mara nyingi, mara tano. Ni wanaenda ku match na Zamalek huko na timu zingine. Imechukua mara nyingi. Ukiangalia Al Hilal Omdurman ni timu ambayo imeingia group stage mara nyingi kuliko Young Africans. Hii ni mara ya pili Yanga anaingia group stage kwenye klabu bingwa, wakati wenzake washaingia mara 6 7 huko na kuendelea. Ukija kwa MC Alger ni timu ambayo miaka 76 imewahi kuwa bingwa, lakini pia kuingia group stage imekuwa ikiingia pia imeingia pia mara nyingi kuliko Young Africans. Kwa hiyo kwa mafanikio ya kimataifa hizi ni timu ambazo zimefanikiwa zaidi kuingia hatua hizo za makundi kuliko Yanga. Kwa hiyo Yanga yeye kwenye kundi lake kwa kuangalia historia ndio maana anasema anaingia kama yeye anaingia kama timu, yeye ndio timu ambayo inaonekana ni nyepesi kwenye kundi.
Sasa useme Yanga ni underdog. Sasa sema Yanga ni underdog.
Kwamba Yanga ni underdog kwenye kundi. Unaweza kusema pia ukao uko sahihi. Kwa sababu ni timu ambayo haina mafanikio makubwa kama mafanikio ambayo wanayo wapinzani wao kwenye mashindano ya kimataifa.
Kwa hiyo timu dhaifu zaidi kwenye lile kundi ni Yanga.
Kwa kuangalia historia.
Kwa kuangalia current performance.
Current performance sasa ndo tunakuja kutazama timu kama ambazo hizi kama TP Mazembe performance ambayo anayo. Msimu uliopita Mazembe alicheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga alishia robo finali. Lakini pia Mazembe ambao Yanga waliifunga mwaka juzi kwenye kombe la shirikisho tofauti na Mazembe ya sasa. Wameondoka kina Likonza, lakini kama unaifuatilia vizuri Mazembe, hata msimu uliopita kina Likonza alikuwa anapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza mara kwa mara. Umeona? Philippe Kinzumbi mpaka anaenda kujiunga na Club Africain ni baada ya kocha wa Mazembe kusema sasa mimi siwezi kumtumpa dakika nyingi za kucheza, na anataka dakika nyingi za kucheza. Lakini akasema hawezi kumpa dakika nyingi za kucheza. Kwa kama anakubali abaki, kama hataki aondoke, ndo akaenda kaza kujiunga na Club Africain. Umeona? Na ndio maana dili lake kidogo lilikuwa lina nenda rudi nenda rudi. Yaani kuna wakati nataka likamilike, kuna wakati linagoma. Ni miongoni mwa sajili za mwisho mwisho ambazo Club Africain pia walizifanya. Kwa hiyo ni Mazembe imebadilika tofauti na ile ambayo Yanga alikutana nayo. Kwa hiyo kama Yanga wanaenda na picha ya Mazembe ya 2022, basi inabidi wabadilike, watoke kwenye huo mtazamo, waingie kwenye mtazamo wa sasa kwamba Mazembe imebadilika na ni timu bora sana. Kwa hiyo kile ambacho walikifanya kipindi kile wasitegemee kwamba watakifanya pia kwa kipindi hiki. Al Hilal Omdurman ni timu bora sana, tunajua wote uwekezaji wake ni heavyweight, tofauti kabisa na Young Africans. Kuanzia bajeti, usajili, namna ambavyo timu inaendeshwa. Hii ni timu ambayo ligi ya kwao imesimama. Lakini angalia tu hizo ziara ambazo wanazifanya kwenye mataifa tofauti tofauti kucheza mechi za kirafiki. Unaona ni timu ambayo imeimarika kiuchumi, ni timu ambayo ina kocha mzuri na ina wachezaji wazuri pia vile vile.
Dimbani. Dimbani.